Naam, karibu tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ametimiza miaka 64. Freeman Mbowe alizaliwa tarehe 14 ya mwezi Septemba mwaka 1961. Freeman Mbowe ametokea familia ya kitajiri sana, lakini katika harakati za kupambania ndoto zake akaamua kuchagua njia iliyo ngumu na hatari katika maisha yake. Katika kusherekea miaka 64 ya Freeman Aikaeli Mbowe, kuna mengi ambayo ungetamani kuweza kuyafahamu. Ilikuwaje mtu aliyetokea familia ya kitajiri akaamua kuachana na kila kitu na kuamua kuingia katika siasa? Utajiri wa kina Mbowe, lakini pia ukaribu wa familia ya kina Mbowe na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia ulikuwa unafahamu ya kwamba baba wa ubatizo wa Freeman Mbowe alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Mengi zaidi utayafahamu hapa, na katika kuliangalia hilo tumeangalia hiki alichokiandika meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kumwelezea Freeman Aikaeli Mbowe magumu na makubwa aliyopitia, lakini pia katika safari yake viongozi mbalimbali ambao wametengenezwa na Freeman Mbowe na wamekuja kuwa ni viongozi wakubwa Tanzania. Lakini pia kupitia ushawishi wake baadhi ya viongozi wakubwa waliweza kuhama vyama kutoka CCM na kutoka vyama vingine na kujiunga na Chadema. Freeman Mbowe ni nani haswa? Moja kwa moja tuangalie hiki alichokiandika meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob. Freeman Mbowe, mwanasiasa, mfanyabiashara na mkulima asiyeogopa hasara. Miaka 64 iliyopita, familia moja ya kitajiri mkoani Kilimanjaro ilipata mtoto wa mwisho wa kiume, ikamwita Freeman kwa maana ya mtu huru. Jina lake na mazingira yake ya malezi na makuzi ndio kitu kinachovutia watu wengi kutaka kumfahamu zaidi Freeman Mbowe. Imewezekanaje mtoto wa familia ya kitajiri ambayo ilikuwa na kila kitu cha muhimu anachohitaji binadamu yoyote na kuridhika navyo kuingia katika harakati ngumu na hatari? Freeman alilelewa maisha ya kawaida sana kwa kusoma shule za vijijini huko Machame kama Rombo Primary, Kolila Secondary School, Kibaha Secondary School na kidato cha tano na kidato cha sita akamalizia Ihungo High School. Familia nyingi zinasomesha watoto ili wapate kazi au fedha za kujikimu katika maisha yao, na wakishapata vitu hivyo hujihesabia kuwa wamelizika ama hujiona kufanikiwa kimaisha. Lakini hii ni tofauti kwa Freeman ambaye hakuridhishwa na utajiri wa kipekee wa familia yake, umaarufu wa biashara za baba yake tangu enzi za mkoloni, ingali amezungukwa na masikini kila kona. Anajiunga nao na kuamua kuanzisha vuguvugu la safari ya mabadiliko kupitia siasa. Kama ilivyo kwa familia nyingi, kama baba yako angekuwa ni mtu wa karibu na rais na kutengeneza familia hizi mbili kuwa rafiki kiasi cha Rais Nyerere kukubali kuwa baba wa ubatizo wa watoto wa mzee Aikaeli Mbowe, au Nyerere kumtuma mzee Aikaeli Mbowe kwenda kutoa posa ya ndoa ya mtoto wake Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa Rukwa wa sasa, kwa niaba yake. Ingetarajiwa ukaribu wa baba yako na viongozi wa nchi ungeasili mlengo wa kisiasa kwa kutaka usaidiwe kuwa mwanasiasa kwa jina la baba yako kupitia chama tawala. Tofauti na Freeman, ukaribu wa baba yake na Rais Julius Kambarage Nyerere haukumtamanisha au kuvutiwa na siasa za chama tawala kwa mseleleko wa jina na heshima la baba yake kwa Rais Nyerere. Miaka ya mwanzoni mwa 1980, baada ya kumaliza masomo, Freeman Mbowe kuruta wa JKT kutoka Ruvu, kikosi cha jeshi 32 na Lugalo kupitia Operation Imarisha. Mwaka 1982 aliajiriwa Benki Kuu kama afisa wa benki, lakini bado haikumfanya awe mtumwa wa ajira na kuona kama fadhila kutoka kwa chama tawala. Akaacha kazi na kwenda kujitafutia maisha kwa kuanzisha biashara zake binafsi. Miaka ya 1980 utajiri wa familia ya Freeman Mbowe na Mohamed Dewji ulikuwa karibuni unalingana, au familia ya Freeman Mbowe ilikuwa tayari familia ya wafanyabiashara wenye mafanikio zaidi kuliko ya Dewji.
Mwaka 1985 akiwa ni kijana wa miaka 24 tu, kupitia idara ya fedha za nje, yani foreign exchange ya Benki Kuu, tayari Freeman Mbowe alikuwa na exposure ya biashara ya kimataifa, usubutu na ubunifu wa hali ya juu. Aliamua kuacha kazi Benki Kuu na kwenda kusoma akiwa tayari ana kampuni zake za biashara za kuingiza na kusafirisha bidhaa kupitia FNM Export Company Limited. Mwaka 1985 kampuni ya uvuvi wa samaki aina ya kamba na kamba kochi, akiwa anamiliki boti moja ya kwake binafsi aina ya MVRSVP. Na baadaye Freeman Mbowe alianza kupeleka matunda nje ya nchi kwa kutumia shirika la ndege la Gulf Air na baadaye kuanzisha kampuni ya Kili Veg kwa ajili ya kuuza mboga mboga nje ya nchi. Freeman Mbowe akiwa tayari mfanyabiashara mkubwa akaingia katika biashara ya majumba, yani real estate, kwa kuingia ubia wa miaka 90 na msajili wa nyumba, yani National Housing, kwa kukiendeleza kiwanja namba 725 na 726 vya mtaa wa Mkwepu na Makunganya kwa asilimia 75 za Mbowe na 25 za National Housing, palijulikana kama Klabu Billicanas. Freeman Mbowe akajitanua na kununua nyumba za biashara ya kupangisha, yani apartments, London, Uingereza, Nairobi, Kenya, Johannesburg, South Africa, Dubai na kumiliki na kuendesha hoteli ya Aishi Protea Hotel Machame. New Palace Hotel ilikuja kujulikana kama Mbowe Hotel kwa sababu New Palace Hotel alipatiwa mzee Aikaeli Mbowe na serikali baada ya serikali kutaifisha kiwanja na hoteli yake ya Splendid Hotel, mali ya mzee Aikaeli Mbowe iliyokuwa mtaa wa Samora, kwa sasa ndipo ilipo Twiga Bangkok. Katika kujichanganya na makundi mbalimbali ya jamii, amewahi kuwa mfadhili wa klabu ya Young Africans yani Yanga kupitia biashara yake ya klabu Billicanas. Freeman Mbowe akaonyesha usubutu kuwa mtu binafsi na mfanyabiashara wa kwanza kuleta wanamuziki kutoka DRC Congo kuja kufanya maonyesho ya muziki kabla ya mtu yoyote hapa Tanzania. Freeman Mbowe akiwa na miaka 29 tu akawa muasisi kijana wa Chadema na akawa kijana wa kwanza kufanya kazi kubwa ya kuongoza wing ya vijana ndani ya Chadema. Mwaka 2004 baada ya kuwa mwenyekiti wa Chadema, alianza kuwekeza nguvu na akili zake Chadema kwa kufanyia maboresho ya katiba, rangi za kadi, bendera, muundo wa Chadema kutoka mikononi kwa mzee wake Edwin Mtei na Bobu Makani. Mwaka 2005 akiwa mwenyekiti kijana, akiwa na mwaka mmoja ofisini, alilazimika kuingia katika kinyang'anyiro cha ugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mshindani wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Freeman Mbowe alipata idadi ya kura 668,756, yani sawa na asilimia 5.88. Wabunge watano wa majimbo na wabunge sita viti maalum, jumla wabunge 11 na madiwani 103. Lakini alifanikiwa kukitangaza sana chama chake cha Chadema na kukifanya kiwe midomoni mwa Watanzania. Staili yake ya pekee ya kutumia usafiri wa helikopta na muasisi staili na aina hiyo katika kampeni za 2005 na vazi lake gwanda la kaki lilivutia sana na kumfanya yeye na Chadema kujulikana sana nchi nzima. Lakini kuanzia mwaka 2005 Freeman Mbowe amekuwa kiongozi, mfadhili na mwanamageuzi mkubwa wa kutafuta vijana wenye vipaji vya siasa, kuwalea na kuwakuza. Mifano katika eneo hili ipo mingi sana na kujivunia. John Mrema kutoka UDSM, Zitto Kabwe kutoka UDSM, Halima Mdee kutoka UDSM, John Mnyika kutoka TYVS, Benson Kigaila kutoka UDP, Msafiri Mtelemwa kutoka NCCR, Kitila Mkumbo kutoka UDSM, David Kafulila kutoka UDSM, David Silinde UDSM, John Heche Sauti, Juliana Shonza UDSM, Joshua Nassari UDSM, Salum Mwalimu Vodacom, Boniface Jacob UDSM, Deogratias Munisi UDSM, Patrobasi Katambi Sauti, Godlisten Malisa Sauti, Emmanuel Ntobi kutoka NBC, Catherine Ruge Kutoka NBC, Vincent Mashinji kutoka chama cha madaktari na wengine wengi sana. Freeman Mbowe amekuwa kiongozi mwenye ushawishi mkubwa wa kuwavutia wanasiasa wengine kuhamia Chadema kutoka vyama vingine vya siasa. Wapo wanasiasa wengi waliotoka katika vyama vyao na kuhamia Chadema na kuwa wanasiasa wakubwa na mahiri sana. Kwa mfano ni Dr. Amani Walidi A kutoka USA, Dr. Wilbrod Peter Slaa kutoka CCM, Erasto Tumbo kutoka UDP, Anthony Komu kutoka NCCR, Msafiri Mtelemwa kutoka NCCR, Profesa Mwesiga Baregu kutoka NCCR, Tundu Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema kutoka NCCR, lakini pia Profesa Abdalla Safari kutoka CUF, Mabere Nyaucho Marando kutoka NCCR, Wilfred Lwakatare kutoka NCCR, Godbless Lema kutoka TLP, Esther Bulaya kutoka CCM, Alkado Ntagazwa kutoka CCM, Makongoro Mahanga kutoka CCM, Lazaro Nyalandu kutoka CCM, Frederick Sumaye kutoka CCM pamoja na PM Edward Lowassa kutoka CCM. Freeman, moja ya sifa yake ni pale anapoona kipaji cha mtu katika siasa, hana wivu wala haogopi kuwekeza kwake. Alipomuhitaji Dr. Wilbrod Peter Slaa kuwa katibu mkuu wa Chadema, hakuogopa kumnunulia nyumba ya kuishi Mbweni na kumtafutia gari aina ya Land Cruiser V8 Double Exhaust Diesel engine apige kazi nchi nzima kukuza na kueneza Chadema. Ukiondoa mwaka 2005 alipogombea yeye binafsi urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini chaguzi zingine tatu ametafuta na kushawishi wagombea urais kwa tikiti ya Chadema na kuwekeza nguvu na fedha kwa wagombea wake katika michakato ya kampeni. Mwaka 2015, ukiondoa umashuhuri na ukubwa, mgombea urais wa Chadema Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyehamia Chadema tarehe 28 Julai mwaka 2015, ikiwa ni wiki mbili tu kabla ya kampeni. Freeman alikuwa ameshajipanga kwa uchaguzi na kuagiza vifaa vya kampeni kama vile bendera, skafu, vitambaa, magari, steji na PA system za kampeni kutoka Guangzhou, China. Baada ya kuuza moja ya nyumba yake binafsi mwezi wa 4 mwaka 2015 ya nchini Uingereza kupitia kampuni ya Altetra Worldwide Limited yenye anwani ya SLP 293816 katika jengo la World Trade Center mtaa wa Sheikh Zayed, Dubai. Pamoja na kukuza vipaji vya vijana na kuwatengenezea mazingira mazuri vijana wadogo katika siasa za Tanzania, CCM imekuwa ikiwinda vijana wake na kuwachukua kwa ahadi na kuwapa madaraka au fedha. Wengine wamekuwa na shukrani za punda pale wanapopata majina na umashuhuri kuanza kuona Chadema na Freeman Mbowe ni gunia la mazoezi la matusi na udhalilishaji kwa minajili ya kujitengenezea thamani kwa CCM wanapoamua kuhamia huko. Pamoja na yote hayo, Freeman Mbowe ni mwanasiasa, mfanyabiashara na mkulima asiyeogopa hasara. Ameendelea kutengeneza vijana wengine kila siku bila kuchoka wala kujali, ipo siku na wao wataondoka Chadema kwa matusi na kejeli kubwa kwake au Chadema. Ukiwa mtu unayeogopa hasara, huwezi kuwekeza katika biashara. Ukiwa mtu unayehofia hasara, huwezi kuwa mkulima. Ukiwa unaogopa matusi na udhalilishaji, huwezi kuwa mwanasiasa mahiri, bora na mkubwa. Heri ya kuzaliwa Freeman Aikaeli Mbowe. Salamu kutoka kwa mlinzi wako wa zamani Boniface Jacob, ex-mayor Kinondoni na Ubungo. Haya ndiyo aliyoyaandika ex-mayor wa Ubungo Jacob Boniface kumwelezea mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Kuna mengi ambayo huenda umeyasikia na ungetamani kutuachia maoni yako. Mbowe ni mwanaharakati na bado hachoki kuendelea kupambana. Nini maoni yako? Lakini pia kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.